Bado tuko Tanzania. Jumlisha 255. Yes, e bana, wakati tunakumbuka kabisa vile ambavyo Simba alipigwa moja na Yanga pale Mkapa. Lakini baada ya hapo bana Simba akashinda bana moja bila moja bila. Akadondosha ujumbe wake kupitia ukurasa wake wa Instagram, anasema nimewatazama wapinzani wote msimu huu, naiona Simba yetu ikifanya maajabu ya dunia. Mpaka sasa Simba ndo timu yenye wachezaji bora wenye viwango vikubwa mno. Kilichobaki ni mwalimu kutengeneza timu yenye mtiririko, muunganiko na maelewano ya pamoja. Eneo pekee linalohitaji nguvu mpya ya nje ni eneo la ushambuliaji, nalo viongozi wetu wanakamilisha mpango hivi punde. Wana Simba tuwe na subira, tumpe nafasi mwalimu ya kufanya kazi yake. Tunapoanza kula matunda ya furaha, kila mtu atapata tunda lake. Ubaya ubwela unaenda kukamilika. E bana noma. Hii bana ni ujumbe ambao amedropisha kwenye ukurasa wake wa Instagram ili kuwafariji tu mashabiki wa Simba vile ambavyo walikuwa wamejisikia vibaya sana pale uwanja wa Mkapa baada ya kupigwa moja na watani wao wa jadi Yanga, na ileta gumzo sana mtandaoni kwamba bana Simba, mbona mnatudhalilisha na nini, mambo gani, mbona mnatuharibia mudi, watu tunashindwa kula chakula vizuri lakini mwisho wa siku ni baada ya kushinda tu Coastal Union, baada ya kushinda moja dhidi ya Coastal Union ndo ikatokea namna ambavyo Ahmed Ally akajisikia ili kuwafariji mashabiki. Sanaa na Maisha underscore pa TikTok. Kila kipisi au kiasi pia kuonyesha komenti yako hapo ukurasa kwenye akaunti yetu ya YouTube ili tuone maoni.